Hakuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekiwezea kwelikweli kama malezi yake kwa watoto wake. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanamsifu Diamond Platnumz pamoja na mapungufu yake ya kila siku, lakini kwenye upande wa kulea watoto wake Diamond Platnumz anapata 100%. Kuna kitu ambacho amekifanya na watu wengi sana wanazidi kumpongeza Diamond Platnumz na kusema hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz inabidi huwa unafanya, kwa sababu kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa wanamshauri Diamond Platnumz kwamba itabidi aweze kutenga muda wake na aweze kukaa karibu kabisa na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia huku Kenya kuna Naseeb Junior na Tanzania hapa kuna mtoto wa Hamisa Mobetto anaitwa Dylan. Hivyo watu wengi sana walikuwa wanamshauri Diamond Platnumz kwamba pamoja na ubizo wake na vitu kama hivyo, ila itafika muda itabidi akae chini na kuijali familia yake na kukaa karibu kabisa na familia yake. Lakini sasa hivi tumeona kwa mfano wiki kama mbili zilizopita Diamond Platnumz alikuwepo na mtoto wa Tanasha Donna hapa Tanzania, na alikuwa anajitahidi kabisa kukaa vizuri kabisa kucheza na mtoto wake. Hili ni jambo ambalo lilizidi kufurahisha Watanzania pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. Lakini kwa jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya sasa hivi kwa watoto wake wa South Africa, watu wengi sana wanamsifia Diamond Platnumz na kusema huyu ndiye baba bora kabisa kwa sasa hivi, kwa sababu vitu ambavyo Diamond Platnumz anazidi kuvifanya kwa watoto wake kiukweli kabisa vinafanya watoto wake wawe na furaha sana. Kwanza kabisa sasa hivi Diamond Platnumz amejitahidi sana kuonana na watoto wake mara kwa mara. Kwa mfano mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 10 kama sikosei, ndipo ambapo alionana na Tiffah pamoja na Nillan huko South Africa. Lakini kuna kitu ambacho amekifanya, japokuwa hayupo pamoja nao, lakini kuna kitu kizuri kabisa ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya kwa ajili ya watoto wake. Kuna video moja ilisambaa sana wiki iliyopita ikionyesha Diamond Platnumz amemnunulia Nillan simu ya iPhone, lakini pia kuna video tena ilisambaa ikionyesha Diamond Platnumz amemnunulia Tiffah simu ya iPhone. Hivyo watoto hawa wote wawili sasa hivi wanatumia iPhone za mwisho kabisa, yani iPhone za toleo jipya kabisa, na hili ni jambo ambalo watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz hapa umefanya kitu kizuri zaidi. Lakini ni kama kufuru ambayo Diamond Platnumz amefanya. Kuna comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo Instagram leo, wanasema kweli Diamond Platnumz hapa amefanya kufuru. Watoto wadogo tu wenye miaka chini ya miaka 10 leo hii wanatumia iPhone isiyopungua milioni 2,500,000. Na huku Tanzania kuna wasanii wakubwa kabisa bado wanatumia Infinix na Samsung na vitu kama hivyo, wanatumia simu za bei rahisi kabisa. Lakini kwa upande wa watoto Diamond Platnumz wanatumia simu za gharama kabisa. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanamsifia Diamond Platnumz na kusema hapa kweli umeweza kuonesha dharau na kufanya kufuru na kuonesha kwamba wewe una pesa kiasi gani kwa kuwapatia watoto wako simu za gharama kabisa. Kiukweli hili ni jambo la kushangaza sana. Simu hizi mbili tu unaweza ukafanyia kitu kikubwa, ukaanzisha biashara kubwa kabisa, na hilo ni jambo ambalo kweli limeshangaza watu wengi. Kila mtu leo hii huenda anatamani kuwa na iPhone macho matatu ya gharama kabisa, lakini kutokana na uchumi wako inakuwa ni ngumu sana kuwa na simu ya aina hii. Basi hapo chini niandikie unaandika komenti hii kwa kutumia simu gani? Hapo chini niandikie na unampa asilimia ngapi Diamond Platnumz katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa ni watu wenye furaha zaidi duniani. Nikushukuru sana kwa kuwa umetazama video hii. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa, inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.